Tulivyomaliza sekondari ndo rasmi sasa tukawa tumekiunda kikundi. Hii ilikuwa ni mwaka 2006.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo nikaanza kupambana nikiwa ndani ya kundi sasa.
Ya kundi. Wakati huo ulishawahi kujirekodi rekodi huko nyuma na nini?
Of course mimi ndo mtu wa kwanza kurekodi wakati nikiwa, yani tunaweza kusema hata kabla ya Zabron Singers mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza.
Okay.
Sasa nilifanya albamu,
Okay. Ndio.
wakati huo bado ndo nilikuwa ninasoma Kenya.
Okay.
Nilifanya albamu huku nyumbani, walikuwa wanaendelea na kikundi lakini hawajaenda studio.
Okay.
Ikafikia kipindi sasa kuna mtu akasema kwamba kama mnafanya kazi nzuri kiasi, kwa nini msiende studio, mimi nitawasupport.
Ndio.
Sasa wakafanya mazoezi. Muda umefika, baada ya wiki kama kadhaa yule mtu alikuwa hapatikani tena.
Yes. Du.
Tukaona namna kufanya nyingine. Sasa mimi nikawa nimekuja nikawakuta huko kwenye hizo harakati, wakawa wanasikiliza nyimbo zangu.
Oh yes. Ndio.
Sasa ile kusikiliza nyimbo zangu, kuna namna ambavyo unajua, si tukiwa watu wengi, kuna watu wanaelewa mambo makubwa mazuri kwa haraka. Kuna baadhi ya watu wakawa na kwenye familia wakawa wanaelewa kwamba huenda ninaandika nyimbo kali.
Of course. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ninasema kwa sababu wakati tunaanza uimbaji kila mtu alikuwa analeta wimbo. Yaani kila mtu alikuwa analeta wimbo kwenye familia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikawa limetolewa pendekezo kwamba huenda mimi ninafanya nyimbo ambazo ni kubwa kuliko wengine.
Sawa. Oh yes.
Kwa hiyo inabidi hawa wengine wanisikilize mimi, tuanze kufanya kazi na mimi niwasimamie kama mwalimu.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndo tukawa tumeanza rasmi.
Okay, sawa. Zabron Singers, wazo lilitoka kwa nani kuitengeneza timu hii mpaka leo hii mnaendelea kufanya vizuri?
Wazo lilitoka kwa mdogo wangu anayenifuata, anaitwa Emmanuel Zablon.
Anaitwa nani? Okay.
Yeah, yeye ndo alipata ule ujasiri wa kutengeneza kama timu. Na ndio maana mimi nasema mimi nilikuwa na ujasiri wa kuanza kuimba mimi kama Japhet.
Okay. Oh yes.
Ila yeye akawa na ujasiri wa kufikiria kwamba tufanye kama timu.
Ndio.
Ingawa mwanzo wa uimbaji wetu tulianza kwa kuimba nyimbo za baba yetu Zablon.
Okay.
Sasa kilichotokea ni kwamba hatukuwa na maisha mazuri, kwetu kulikuwa hakuna TV.
Okay.
Unakuta ile jioni mmekaa mnasubiria chakula cha jioni.
Ndio.
Mmekaa sasa wakati mkiwa mnasubiria unashangaa labda kuna mtu anaujua wimbo fulani hivi wa mzee.
Ehe.
Anaanzisha, akianza sauti ya kwanza utasikia sauti ya pili inatokea huku, ya tatu inatokea huku.
Wow. Ndio.
Sasa unaona sasa kuna mwingine labda yuko pale anafikia kama anasikia sauti ya pili na ya tatu, hakuna sauti ya kwanza.
Aha.
Yeye ataimba ya kwanza, mwenye bezi anasema acha mimi niimbe bezi. Sasa unakuta kwamba nyimbo ni za mzee, ni za siku nyingi, lakini mtu mmoja akiweka tune ya wimbo tunajikuta tunaimba kwa kiwango cha juu sana.
Ndio.
Kwa hiyo tulianza na nyimbo za mzee wetu, mzee Zablon, na naona alishafariki.
Okay. Okay. Bado yuko hai? Okay.
Na baadaye sasa ndio sasa tukaingia kwenye hatua ya pili ya sisi wenyewe kuandika nyimbo, lakini tulianza na nyimbo za baba.
Humo ndani kuna watoto wa shangazi na wa mjomba, si ndio?
Yeah, ndio.
Hiyo idea ya kwamba tuwe pamoja watoto wa shangazi na mjomba, nani pia alihusika?
Yaani hii ilikuja tu automatic kwa sababu kulikuwa na ukaribu sana kati ya familia ya mzee Zablon na familia ya mjomba wetu sisi.
Oh yes. Okay. Oh, sawa sawa.
Yaani tumekuwa tu tukiwa karibu sana. Kwa mfano nakumbuka maisha tuliyoishi ni kwamba unaweza kukaa labda hata mwezi huko nyumbani, lakini mwezi ujao mnaenda kwa mjomba, mtakaa huko, mkichoka mnarudi huku tena. Hivyo tulikuwa tunaishi hivyo. Kwa hiyo ni kama tu tumeanza tukiwa pamoja, kwa sababu hatukuchukua hata muda mrefu kujumuika na watu wengine, namaanisha kutoka kwenye familia ya Zablon kujumuika na hao watoto wa mjomba ambaye wanaitwa Joseph, Joseph Bukuru.
Sawa sawa. Ndio. Oh yes. Sawa. Siku hadi siku tukaendelea kuwaona mna shine na mnaendelea mbele zaidi.
Ndio.
Mkono wa Bwana ukawatambulisha wimbo huu. Labda pengine kwa faida ya mtazamaji,